Ni wasaa wa kipindi cha Chekeche, karibu na basi hii leo Chekeche tutaelekea kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kikubwa ambacho tutakuwa tukijadili hapa ni kuhusiana na hatua ya kujiuzulu kwa Waziri Mkuu Jean-Michel Sama Lukonde Kyenge na vile vile kufuatwa na mawaziri wengine katika baraza hilo la mawaziri, wakati Rais Tshisekedi kwake yeye anaona ni kana kwamba baraza hilo lingeendelea kufanya kazi, huku kukiwa na shinikizo la kutoka wadau mbalimbali yakiwemo mashirika ya kiraia wakidai kwamba ni vema sasa serikali ama baraza jipya la mawaziri likatangazwa ili kuepusha pengine hali ya kuwapa nguvu zaidi waasi hasa hasa kule mashariki mwa DRC. Na kulijadili hilo hapa studio niko naye AbdulKarim Atiki, yeye ni mchambuzi wa siasa za maziwa makuu, lakini pia kule Goma tutaungana na Chube Ngorombi. Chube Ngorombi, habari za wakati huu na karibu katika Chekeche.
Asante, tuko pamoja, karibu.
Haya, mimi naitwa Victor Robert Wille, na pengine tu kwa kuanza tuwasikilize wananchi wa Goma na namna ambavyo walipokea ile hatua ya waziri mkuu kujiuzuru.
Unajua, kwanza tuseme kikatiba, baada ya uchaguzi na kumsimika rasmi rais, waziri mkuu, wakati ambapo wameweka huyu ambaye anajulikana kama vile atatoa ripoti kwa rais, inabidi moja kwa moja serikali ijiuzuru kupitia kuanzia kwa waziri mkuu kupitia wale wadogo. Lakini kwetu sisi tunasema kwamba kulingana na makabiliano mbalimbali ambayo yaliripotiwa hapa Kongo, hususan mashariki mwa Kongo kwenye enzi zake, mimi sikuona cha msingi kusema kwamba asalie hapo. Ilibidi moja kwa moja angatuke, sababu alikuwa tayari amechelewa, angepasha kujiuzuru kiti mbele wakati, sababu makabiliano yalikuwa tu bado yanaripotiwa mashariki mwa Kongo. Kwa hiyo sio kusema kwamba ni jambo jipya kwangu.
Kwa majina mimi ni Giel Mamlaka. Ya kwanza ni kuona ya kwamba waziri mkuu amechelewa kufanya demission yake, kwa sababu mimi kama mwananchi ambaye mimi naishi katika jimbo ya Kivu ya Kaskazini, nadhani alishindwa. Wakimbizi wako wengi, ni kusema yeye kama mkubwa wa government angelipasha kutumika sana ili question ya kupata amani iweze kuwa na tuweze kupata security sisi kama wakaaji, lakini alishindwa sana. Nawaza angepasha kudemissione mbele ya wakati, alichelewa sana na ni jambo ambayo inatufurahisha. Yule ambaye atakaye kuja na tarajia macho yake kuwe fasi ambako kunakuwa mizozo na mavita mbalimbali kama vile Nord Kivu na hata pia ngambo za Ituri. Unajua, tukipenda tupate maendeleo bila amani haitawezekana. Ili tupate maendeleo, tupate maisha bora, lazima tupate amani, na kisha kupata amani atafikiri namna gani ya kuunda ma entreprise ambazo zitapatia vijana kazi, kwa sababu vijana wengi wanaingia katika kundi za wa rebel kwa sababu hawana makazi.
Mie nashukuru kwanza gisi anajiondoa, sababu yeye haangoe bamutoshe na fimbo wala bamuhamakie. Wenda naye alichukia uongozi yenye ilishakuwa, asishimamie ile uongozi yenye inaharibika.
Wewe ungetaka sasa nini?
Mimi ningetaka sasa baweke waziri mwenye anashughulikia inji, mwenye ule waziri mwenye atakuwa na susia inchi.
Haya, hao ni baadhi tu ya wakazi wa kule Goma wakielezea ama kutoa maoni yao kuhusiana na hatua ya kujiuzulu kwa Waziri Mkuu Jean-Michel Sama Lukonde Kyenge kule DRC. Na basi pengine kwa kuanza tu nikianza nawe Chube Ngorombi ukiwa hapo Goma, wanasheria na wadau wengine wanazungumza nini kuhusiana na hatua hiyo ya kujiuzulu kwa waziri mkuu? Lakini pia kumekuwa na shinikizo kwa Rais Tshisekedi kuunda baraza jipya la mawaziri haraka iwezekanavyo.
Ndiyo, kwa kweli kuhusu wanasheria, kuhusu mashirika ya kiraia na raia wa kawaida ni kwamba kila mmoja ana maoni yake, kama vile umefuata hapa hao raia wakiweza kuzungumzia hili. Upande wa wanasheria wenyewe wanasema kwamba hadi sasa Rais Felix Tshisekedi bado sheria haijamlaumu kwa kutokuweza kuchagua baraza kuu hili, kwa sababu mazingira haya tunayoyapitia ndiyo yanaweza yakapelekee kweli Rais Felix Tshisekedi akawe mwenyewe kama kuchelewa kukamilisha mipango kama na hii, lakini kufuatia na vile hali inavyoendelea, ana kabisa sheria ya kuto kufikia wakati kama huu akiwa bado hajaifanya hii baraza kuu.
Na wanasema ya kwamba kwa siku zinazokaribia hivi kuja, kwa kweli wakati atakapoona ya kwamba ni muda mwafaka unafika sasa kwa kuweza kuweka baraza kuu, ataweza kuliweka. Na hasa lakini wakati mwingine wa mashirika ya kiraia inamlaumu ikisema ya kwamba Rais Felix Tshisekedi wakati huu ungepaswa kufika akiwa kwa kweli ameshaweka mambo yote taratibu, licha kuwa hali ya ukosefu wa usalama inaendelea mashariki mwa Kongo. Na wengine wanasema kwamba akifikia hatua kama na hii ni kwamba kuna wale wabunge ambao walikuwa bado hawajachaguliwa, na hili akiwa na amefanya kuchelewa kidogo, ni kwamba anasubiria mambo yaweze kukaliwa vizuri na pengine uchaguzi ukaendeshwe ili wabunge wote waweze wakaenee, kwa sababu kwa sasa kuna wabunge kama Waruchuru, Masisi ambao hawakuweza kuchaguliwa kufuatia M23 ambayo inatatiza hali ya usalama. Kile ndicho kinaendelea, lakini mambo wengine wakisema kwamba Sama Lukonde ni kama ameshindwa kwa sababu muhula wake hawakufanikiwa kuondosha waasi wa M23 mashariki mwa Kongo. Na wengine wanasema ni muda kwake kujiuzulu, akiona ya kwamba hali inaweza kuwa ile ile kama vile ilivyokuwa mwanzoni. Kujiuzulu ni muhimu pia aweze kujiuzulu akiwa bado hajaharibishia jina, kuweza kujaribisha jina kabisa yote na kutokuwa mtu muhimu nchini.
Lakini kwa nini pengine Rais Tshisekedi anachukua muda mpaka kutangaza hilo baraza jipya la mawaziri, na hata sasa wanaharakati wanajitokeza kuonekana kwamba hatua hiyo inaweza ikaweka ombo la kiuongozi? Unafikiri anawajibika kuchukua hatua gani kwa sasa?
Ndio Rais Felix Tshisekedi kile anachokichukua kwa sasa ni kwamba katika mipango yake yote na namna anavyoendelesha madaraka yake, anataka mambo yote yaende sawasawa, ahakikishe ya kwamba kweli kama kiweka kitu kitakuwa kimekwenda sawasawa, kwa sababu ukitazama vizuri leo hii anaendesha njia ziwe za vita ziwe za kidiplomasia, kuzungumza na marais wengine, kuzungumza na mashirika ya kiraia, ili hakikishe ya kwamba kama kiweka kitu kikiwa tayari, kiwe kweli kimekaa tayari kwa kuweza kupata suluhisho dhidi ya hali hii inayoendelea mashariki mwa Kongo. Hivi Rais Felix Tshisekedi, hii kuchelewa kwake kwa kweli hadi sasa kwa asilimia mkubwa raia wote hawajamlaumu. Kile wanachokisubiri kwake ni kwamba iwe amechelewa iwe hajachelewa, cha maana awe amehakikisha kwamba amani na usalama yanayotatizwa na ukosefu wa usalama.
Haya, asante sana Chube, nitarejea tena kwako punde tu. Nikirejea hapa studio sasa na ni AbdulKarim Atiki. Tumemsikia Chube na namna ambavyo ameelezea, lakini kwa ufupi, wewe kichwani mwako unajiuliza kitu gani kwa waziri mkuu kuamua kuachia waziri mkuu na hata kudai kwamba sasa mimi ni bora nibaki kuwa mbunge tu? Kuna kitu gani kimejificha hapa nyuma ya pazia?
Labda ni uwanda ni mpana. Uwanda ni mpana, lakini naweza kusema kwamba kitu kikubwa ambacho nadhani kimemfanya waziri mkuu aikane hiyo nafasi na aikatae siku 8 tu baada ya kuthibitishwa na bunge kwamba tayari yeye alishakuwa waziri mkuu, lakini angeweza kumwambia rais usiniweke safari kwenye timu yako, lakini kashatangazwa alafu ndio anajiuzulu. Hiyo pia amefanya kaleta tuseme sintofahamu katika serikali. Na pamoja na kwamba rais Tshisekedi amesema hiyo aendelee na, lakini ni kama vile yupo tu, kwa maana mambo makubwa hawezi kufanya. Ina maana hawezi kufanya uteuzi wowote, ina maana hawezi kusaini cheki ya pesa zozote, ina maana hana yale madaraka zaidi ya ile ya kiutendaji, zaidi ya kuwa tu kwamba nchi na waziri mkuu. Hilo moja. Kitu naweza kusema kwa swali lako, mgogoro wa mashariki ya Kongo. Mgogoro wa mashariki ya Kongo ndio jambo ambalo linatatiza sasa hivi serikali ya Kinshasa. Na kama utakumbuka kwenye kampeni, ahadi kubwa ilikuwa kwamba Watakapoingia madarakani kutakuwa na namna na mpangilio maalum wa kuhakikisha namna gani wanamaliza mgogoro wa Kongo, mgogoro wa mashariki. Na inawezekana ikawa katika kutafuta namna ya kuelekea, yawezekana kabisa mpango wa rais sio mpango wa waziri mkuu, sababu waziri mkuu ndio mtekelezaji kabisa ile mipango yote ya rais. Mtendaji mkubwa wa serikali ni waziri mkuu. Inawezekana labda kunawezekana kukawa tofauti ya namna gani kuliendea suala la mashariki, pamoja na dhana nyingine kwamba baada ya mahakama kuu ya ambayo ni mahakama ya tuseme ya upeo kutangaza kwamba mawaziri, wakuu wa mikoa, magavana hawataruhusiwa kuwa na kofia mbili. Hiyo nayo pia inawezekana, maanake unaweza kuwa waziri mkuu kesho ukaambiwa sio waziri mkuu, ina maana ile shughuli zako, maisha yako ya kisiasa yanakuwa yashapotea.
Tukibaki hapo hapo kwa ufupi sana, tuangalie sasa kuna athari gani ambazo zinaweza kujitokeza hasa hasa katika masuala ya kiusalama, ikizingatiwa kwamba kule mashariki mwa DRC majeshi ya serikali pamoja na washirika wengine kutoka nje wanaendelea kukabiliana na kundi la M23.
Kuna ombwe la uongozi, kuna ombwe la uongozi kwa sababu serikali, yule mtu anayeratibu shughuli za serikali ni waziri mkuu, ndio anayeratibu na anayeteua kumwambia mtu fulani fanya hapo, fulani kaa hapo. Sasa yote yale yeye hana, yupo tu pale, kama wanasema kwa lugha ya Kiingereza wanasema white elephant, ama chui wa karatasi, paper tiger, hawezi kufanya kwa hiyo hiyo pia ni, na hiyo inawapa nguvu kina Katumbi kwamba serikali ya Kabila serikali ya Tshisekedi haina jawabu makini la kulitatua swala ambalo kwa kweli ndio jambo kubwa sasa hivi linalotafuna akili za wananchi wa Kongo.
Tuweke nukta hapo, tutarejea hivi punde, tafadhali usiondoke. Ni sehemu ya pili ya kipindi cha Chekeche na tunaendelea na mada yetu hii leo tukiangazia hali ya mambo basi kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini kubwa ni hatua ya kujiuzulu kwa waziri mkuu, na huku rais wa nchi hiyo pia Felix Tshisekedi akiendelea kupata shinikizo la lini atatangaza baraza jipya la mawaziri. Nikirejea kwako Chube Ngorombi, kama unanipata, pengine sasa hali kwa sasa ikoje na hasa hasa huko mashariki mwa Kongo, ikizingatiwa kwamba Rais Tshisekedi akiwa katika kampeni alikuwa akijinadi na kujinasibu kwamba kikubwa atakachokuja kukifanya ni kuliimarisha jeshi la FARDC kuhakikisha kwamba linakabiliana na waasi. Kwa sasa kuna harufu hiyo inakuja angalau ya ahueni katika hali ya kiusalama huko mashariki mwa DRC.
Ndio hali ya usalama huku mashariki mwa Kongo naweza kusema kabisa ni ya panda shuka, panda shuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu hivi sasa ukiweza kuzingatia namna juma hili lililopita, kulikuwa na utulivu kidogo, lakini baadaye mabomu yakarushwa na yakawaua watu na watoto. Lakini kwa sasa kile tunakizungumzia ni kwamba tunafanya kwa mwezi huu, kuna wakati tunafanya siku tatu, siku mbili, mapigano hayaendeshwe. Kile kinaonekana kama tena ni kipya zaidi ni kwa sababu jeshi la Kongo pamoja na MONUSCO pamoja na hao wa SADC wote ni kama wamejiunga kama mtu mmoja kwa kusema watakabiliana na hao waasi wa M23. Ukikumbuka hapo awali kulikuwa operesheni ile iliitwa Springbok, na hii Springbok ilikuwa ni kuzuia mji wa Goma na maeneo kama hayo ya Sake yasiweze waasi wasiweze wakaingia katika maeneo haya, hivi wapigane kwa kuweza kupambana na M23. Hiki ndicho kimekuwa kama kipya kwa sababu wote iwe wazalendo, yani makundi ya waasi wanaojiita kama ni wazaliwa wa Kongo wanaitwa wazalendo, jeshi la Kongo FARDC na pamoja na hao wa SADC na MONUSCO, wote wanaelewana kabisa kwa kuweza kukabiliana na hao waasi wa M23. Hiki kimeonekana Kama ni kitu kipi ambako kinaleta kama cheche hivi za kuonesha ya kwamba pana matumaini ya kwamba usalama unaweza kuingia, kwa sababu wote wamejiunga pamoja na raia wa Kongo kwa asilimia mkubwa kabisa wanajiunga na hao wanaotaka kukabiliana na waasi wa M23. Hivi waasi wa M23 wamebaki ni kama wao pekee tu ndio wanatatiza raia, lakini kabisa raia tu hili kabisa tuweze kuhakikisha, hata kama mambo mengine kunaweza kuonekana uzoefu.
Asante sana Chube Ngorombi. Nikirejea tena hapa studio na AbdulKarim Atiki. Tumemsikia Chube na namna ambavyo ameeleza, lakini tuangalie sasa kiu kubwa ya wananchi wa Kongo kwa sasa, lakini yakiwemo mashirika ya kiraia, ni kutaka kujua serikali itakayoundwa ni serikali ya namna gani. Pengine kwa mtazamo wako wewe unaona serikali ambayo Rais Tshisekedi ataiunda inapaswa kuwa ya namna gani, na kuna mambo gani ya kipaumbele ambayo sasa inatakiwa kupewa nguvu ili kuhakikisha kwamba DRC inakaa katika hali yake ya kawaida?
Kwanza, serikali ambayo ni baraza la mawaziri lazima liwe kama vile baraza la mawaziri la tuseme kama vile la Israel. Baraza la mawaziri wanasema ni cabinet, war cabinet. Yani ni baraza la mawaziri nini kubwa zaidi inayoshughulikia ni vita. Kwa hiyo baraza la mawaziri ambalo msingi wake mkubwa ni kushughulikia vita ili kuleta amani mashariki. Na jitihada za Rais Tshisekedi ni kubwa alizofanya, kwanza katika kuhakikisha kwamba kununua silaha za kutosha. Kumekuwa na wasiwasi mwanzoni kwamba jeshi la Kongo halikuwa na wakati fulani waliwekewa kama vile limit ya kununua silaha, lakini sasa hivi ile limit ilitolewa na yeye amejitahidi kununua silaha za kutosha. Jeshi la Kongo lina silaha za kutosha. Tatizo katika jeshi la Kongo pia kumekuwa na, tuseme, kulikuwa na masuala ya kinidhamu yalikuwa hajakaa sawa. Kulikuwa na rumors kwamba baadhi ya viongozi wakiuza silaha, viongozi wa jeshi la Kongo, lakini nadhani amelijenga jeshi imara. Na kuhusu kuleta amani ya mashariki pia kunahitajika nguvu ya kidiplomasia. Tumemsikia Rais Tshisekedi akisema kwamba anaambiwa anapata shinikizo aongee na waasi. Yeye anaona bora kuliko kuongea na waasi, bora aongee na wale waliokuwa nyuma ya waasi.
Na pengine sasa hapo hapo unafikiri Tshisekedi kusema kwamba hatazungumza na waasi wa M23 ama M23, lakini yuko radhi kuzungumza na Rwanda, kuna ujumbe gani hapa anajaribu kuutuma hasa kwa jumuiya ya kimataifa?
Ndiyo. Kwa sababu jumuiya ya kimataifa imetoa onyo kwa Rwanda kwamba wanasema de-escalation, mgogoro usipanuke, vita isiwe kubwa, na kwa serikali ya Kinshasa. Na umemsikia Faki, mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, Commission ya Umoja wa Afrika, akisisitiza kwamba lazima kuwe na meza ya mazungumzo, wakae waongee. Kwa sababu na Rwanda naye baada ya kuulizwa akasema mimi shida yangu ni wale wapiganaji wa FDLR, wale ambao walikuwa tuseme wanaitwa Interahamwe, ambao wamekimbilia kule, na inasemekana kwamba hata katika jeshi la Kongo wale Interahamwe nao wapo. Kwa hiyo hiyo inazidisha Rwanda anasema kwamba hiyo inahatarisha usalama wake. Kuhatarisha usalama wake ili kupata amani, wale Interahamwe wawe waondoshwe ama wakamatwe, waletwe katika mahakama kushtakiwa kwa mauaji ya kimbari. Takriban inasemekana Watusi milioni 1 walikufa. Kwa hiyo unaweza kuona mgogoro huko namna gani. Kwa hiyo pamoja na vita ifanyike, na kama alivyosema Chubi kwamba inaonekana mapigano wanayamudu wamezuia tishio la kutekwa kwa Goma, lakini vile vile juhudi za mazungumzo, na mimi naamini kabisa juhudi za mazungumzo zinaweza zikaleta amani kwa haraka zaidi, kwa sababu wapiganaji wawakilishi wa M23 walikaa karibu miezi 5 Kinshasa, lakini Rais Tshisekedi hakutaka kuongea nao, hakutaka kabisa kuongea nao. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni namna gani serikali Ya ambayo atakayoiunda iwe mahiri katika kijeshi, iwe mahiri katika kidiplomasia. Hapo ndio amani inaweza ikapatikana na inakuwa amani ya kudumu kwa kweli.
Asante sana AbdulKarim Atiki. Na basi tukielekea ukingoni mwa kipindi cha Chekeche, Chube Ngorombi, kama unanipata kwa ufupi sana, wananchi wa DRC wana kiu gani wanayoiona na unafikiri sasa hatua gani zinapaswa kuchukuliwa ili tuhakikishe kwamba maeneo ya mashariki mwa Kongo kuna baki salama, lakini pia kunakuwa na amani na utulivu na kuwa na nchi yenye mshikamano na maridhiano kama ambavyo Rais Tshisekedi amekuwa akitamani? Kwa ufupi.
Ndio, kama nimekusikiliza vizuri ni kwamba kile kinachosubiriwa kwa kweli na raia wa mashariki mwa Kongo ni kwamba wao wanataka amani, ikiwa ni mazungumzo, ikiwa ni vita, bora tu amani iweze kurejea mashariki mwa Kongo. Lakini kwa sasa mara tukizungumzia hatua hii ni kwamba wao wanataka kila yeyote anayeunga Wakongomani mkono asiweze kuunga mkono kwa unafiki, ikiwa ni Marekani, ikiwa ni Ufaransa, ikiwa ni Umoja wa Mataifa, sijui SADC, sijui watu gani, kwa yale wanayozungumza ya kwamba wanaunga mkono serikali ya Kongo ama ni jeshi ya Kongo kabisa, wakahakikisha kwamba wanawaunga mkono kiukweli, hakuna kile kinaweza kushindikana, na ndicho raia wanatarajia sana kusema ya kwamba wote wale wanaowaunga mkono wahakikishia kwamba kuwaunga mkono haina hila, haina unafiki, na amani wataweza kuipata namna vile wanavyoikusudia na kuitaka kuililia mchana kama vile usiku, ikiwa kama ni wimbo usiokatika kabisa.
Asante Chube. AbdulKarim Atiki, kwa sekunde chache, unaona kuna hiyo ndoto ya kuwa na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliyo katika hali ya utulivu, na ni kwa namna gani?
Kuhakikisha kwamba Rwanda madai yake yanafanyiwa kazi ili kuondosha sababu na kuhakikisha rasilimali za Kongo zinabaki kwa Wakongomani. Na kama alivyosema Ngorobi Chube kwamba lazima unafiki uachwe. Wa magharibi wazungu wanavyosema kwamba tunataka amani iwepo, na wanapomsakama Rais Kagame waache pia kuhakikisha, kwa sababu dhahabu inayotoka na madini yanayotoka yanasemekana mengi yanapitia hapo hapo kwa Kagame, kwamba kama ni biashara itafanyika, biashara itafanyika, watu wote wanaweza kwenda kununua dhahabu na kununua madini yote.
Manake hayo ni madai na tuhuma.
Na tuhuma. Kwa hiyo wahakikishe kwamba sababu isiwe sababu, inawezekana ikawa sababu ni M23, lakini kumbe sababu ni mali ya Wakongo. Itatuliwe shida za Rwanda za kuhatarisha usalama wake. Kama alivyosema Chube Ngorombi, inatakiwa amani iwe kwa mazungumzo, iwe kwa vita, watu waelewane. Wakishaelewana, amani ikipatikana na biashara itafanyika, na hakuna atakayezuiwa kufanya biashara, iwe Uganda, iwe Burundi, iwe Rwanda, iwe Tanzania, wote tutakwenda kununua madini kwa sababu yanauzwa.
Na ndio tunafikia tamati ya kipindi cha Chekeche kwa juma hili. Basi ungana nasi katika mwendelezo wa vipindi vingine vya Chekeche katika majuma yajayo. Hapa studio nimekuwa naye Comrade AbdulKarim Atiki tukiangazia hali ya mambo kule DRC na hasa hasa hatua ya kujiuzulu kwa Waziri Mkuu Jean-Michel Sama Lukonde Kyenge, na pia mshukuru Chube Ngorombi ambaye tumeungana naye kutoka kule Goma. Chube, asante sana kwa kushiriki.
Shukran.
Nami naitwa Victor Robert Wille. Mara nyingine, wakati mwingine.